Iko vizuri, Sarpong yuko vizuri kama nilivyokuambia ni Lukaku wa Bongo, lakini vile vile Tuisila Kisinda ndo Cristiano Ronaldo. Yaani hivyo havina mbadala. Kwa hiyo hii sare iwe chachu, tutafute kikosi cha kwanza, kikosi ambacho tukija hapa na Jumatano na Mbeya City basi hamna watu wapige hata goli tatu. Lakini wameniharibia shughuli bwana hawa. Leo nilikuwa nimeshajipanga kuandaa posa yangu, narudi na barua yangu jamani.
Ndio. Kwa Babla.
Nilikuwa nimeshaandaa posa yangu kama mnavyoona kwa
Kwako Babla Gonzalez. CEO mpya wa Simba huyo.
CEO mpya wa Simba. Kwa hiyo mimi nairudisha hii Jumatano nitakuja nayo. Na uhakika nikishinda ndo naenda kuipeleka hii posa. Naomba ikubali.
Maanake kishika uchumba humo umeweka shilingi ngapi kishika uchumba?
Nitaisoma siku ya Jumatano kila kitu. Nimeambiwa mahali milioni 20.
Ndio.
Kwa hiyo kishika uchumba mimi na mshenga wangu inabaki kuwa siri yetu, lakini mzigo upo, tutaweka hela nyingi tu. Mtoto kama yule huwezi ukaweka hela ya kawaida. Kwa hiyo nairudisha hii.
Mshenga wako ni nani na itapokelewa na nani barua?
Ndio maana nasema tukutane Jumatano, nitawaambia ndugu zangu, na nafikiri hata itakapopelekwa hata nyinyi mtakuwa mashahidi mwepo, umeelewa?
Shukrani.
Yes. Kwa hiyo narudi nayo hii Jumatano.
Shukrani sana.
Jumatano na waahidi mzigo unakwenda.
Kinatajwa kama chuma kile, kinatajwa kama chuma kile.
Nini?
Yule CEO anatajwa kama chuma kile.
Chuma kwa maana ipi?
Fiskali.
Kusema ule kweli mimi niwapongeze tu Simba kwa kweli, maana yake kama mmeweza kuleta mwanamke kama yule katika mpira, basi ile tafsiri ya Simba Queens ndo inaenea, umeelewa? Kwa hiyo wale wenzetu tunawashukuru, wao ni Simba Queens. Sasa wameamua kuleta ma Queens kwenye mpira, basi sisi tufanyeje sasa kama Yanga? Tuchumbie. Ndio maana mimi nimeandika hii barua na isubiri Jumatano, ndio siku nitakaoipeleka hii barua. Nawashukuru sana.
Poa.
Jamani.